Wewe sema kwa ufupi nini?
Nadai haki yangu, kiwanja changu Luchelele Nganza.
Ya nani? Wapi? Ehe, mnamdai nani hapa katika sisi?
Nadai ardhi hapa, nataka kiwanja changu wanipe.
Unadai nini kwa mfano? Sema kwa kiwanja chako maana yake nini? Sijaelewa bado.
Kiwanja changu kiko Luchelele Nganza, naishi hupo hupo,
Una hati? Hapo kwenye kiwanja wewe umejenga unaishi.
nipo hapo kwenye kiwanja changu na nalima mpaka leo,
Sijakuuliza unalima. Unaishi hapo?
naishi hapo.
Nikituma mtu leo atakwenda kukukuta unaishi hapo.
Atanikuta ndio, kwa sababu kuna sehemu hapo na kanyumba ipo,
Nitakushika uongo. Nikikuta, maana maisha tunayajua.
ndio
Nikituma mtu nitakuta kweli unaishi hapo.
kuna watu wangu kwa pale utawakuta.
Maneno yanabadilika. Nauliza mara ya mwisho, nikikukuta hapo, nikikutuma watu wangu.
Kuna watu wangu wanaishi hapo na nyumba nimejenga hapo,
Sasa kitu gani unachomuonyesha waziri kwamba hilo ni eneo lako? Kitu gani ambacho nini?
nimeweka kwenye nani malalamiko
Ni sawa. Hebu niambie kidogo hapa. Kitu gani kinachokupa uhalali kwamba hilo ni eneo la kwako?
vimo vitambulisho.
Sema, si nimekupa nafasi useme.
Kitambulisho kipo cha mwenyekiti ambacho hilo ni haki yangu.
Unajua hii? Nani anajua hii?
Tunalifahamu mheshimiwa, ni eneo lilitengwa kwa ajili ya golf course na kuna wananchi kule ndani ambao bado wanasubiri kulipwa fidia.
Njoo. Ndio.
Mkurugenzi amekuwa akilipa kwa taratibu kadri anavyopata fedha.
Kwa hiyo na huyu anatakiwa kulipwa fidia.
Ndio, kama yupo kwenye orodha yetu, ina maana na yeye yuko kwenye haki ya kulipwa fidia.
Lile eneo wenye mji wamepanga ni eneo la matumizi fulani. Kwa hiyo mliopo pale subirini fidia yenu stahili kwa mujibu wa sheria ili mpishe uendelezaji huo wenye mamlaka ya kupanga waliopanga. Hilo ndo wanalosema. Sasa wewe, mimi naondoka leo hapa.
Ndio.
Kesho juma ngapi?
Kesho Alhamisi.
Uje kwa huyu mama usome katika ule mkeka ya watu wanaostahili kulipwa fidia, na wewe umo.
Ni wapi?
Huyu ndio mkuu wa idara.
Ofisi ya mipango miji.
Mbona umesema umezunguka sana, kumbe mkuu wa idara ya ardhi humjui?
Nilikuwa nakuja hapa naambiwa sipewi jibu.
Jibu swala jingine, lakini mpaka unasema kwa waziri kwamba umehangaika kote. Sasa umehangaikaje hata mkuu wa idara hujamjua?
Simjui.
Sasa hujahangaika, msiseme uongo. Hujafika hata kwa mkuu wa idara ya Nyamagana ya ardhi, hujafika hata kwa kamishna au mkurugenzi, halafu mnasema mmehangaika sana.
Kwa mkurugenzi nimeshafika.
Huyu umemwona?
Huyu ni mpya.
Eti una miaka mingapi? Mitano. Ana miaka 5 ndo mpya. Msio waongo wananchi nyinyi, msidanganye. Msisingizie kwamba serikali haifanyi kazi. Kwanza muishukuru inafanya kazi. Mkurugenzi ana miaka 5, hujawahi kumuona. Mkuu wa idara huyu ana miaka 20, hujawahi kumuona. Maafisa ardhi wote hujawahi kuona. Ofisi ya kamishna hujawahi kuona. Leo waziri anatokea hapa, nimehangaika sana. Mnatoa taarifa ambazo sio sahihi. Haya, sasa nenda kwa mkuu wa idara. Anazo taarifa zako, unatakiwa kulipwa fidia lile eneo upishe kwa ajili ya maendelezo ya jiji la Nyamagana. Haya, mwingine? Hebu.
Mheshimiwa, jiji walichukua eneo la marehemu bibi yangu Salome Kisambi, mwananchi A, kata ya Maina, toka 2016 na uthamini ulifanyika, lakini mpaka leo tumekuwa tukifuatilia fidia hatujalipwa mpaka sasa hivi. Manyaraka ni hizi.
Fidia ilishapangwa.
Ilishapangwa.
Mwaka gani?
Ilipangwa 2017 mwezi wa kwanza.
Nani anatakiwa kufidia?
Jiji
Shilingi ngapi ulipewa?
Milioni 29,785,464.
Mnaijua issue yake? Anatakiwa kulipwa fidia. Tathmini imefanywa lini?
Imefanywa 2016.
Haya. Wewe mthamini, yuko mthamini hapo wa jiji? Kwa mujibu wa sheria anatakiwa afanye nini? Huu uthamini umeshakufa kwa mujibu wa sheria, si unajua?
Ndio.
Sasa kiwango hiki alichoandikiwa, angalau mpe hamu tu ya matumaini, aishi kwa matumaini. Anatakiwa kulipwa namna gani?
Ndio, Mheshimiwa Waziri, fidia yake ilikuwa milioni 29 na uthamini ulifanyika mwaka 2016. Anachotakiwa kulipwa hapa ni kuongezewa na riba
Riba asilimia ngapi ya hizo?
8%.
Aha, kwa hiyo hizi milioni 29 kama anataka kukopa mahali basi aongeze na asilimia 8, si ndio?
Ndio Mheshimiwa.
Lakini simumpe na barua angalau kumpa matumaini atalipwa lini?
Mkurugenzi.
Labda nieleze kidogo Mheshimiwa Waziri. Kwenye swala ile la ardhi hapa kwangu mimi ndio kero namba hii. Wakija watu 20 hapo ofisini kwangu Mheshimiwa Waziri, 18 wamekuja kudai. Wanadai tangu mwaka 96, sio leo.
Ndio.
Wako wengi. Mpaka sasa nimeshalipa bilioni hizi 5.
Ndio.
Na deni liko kwenye bilioni 20.
Kwa hiyo nakuwa kila ninapopata pesa nafanya maendeleo, lakini kila mwaka natenga bilioni 1 kwa ajili ya fidia. Na walipa na walipa na walipa na walipa. Hata huyu barabara wameitoa zamani, walikuja kufanyia uthamini 2017. Sababu mimi tangu nimekuja sijatoa maeneo mapya. Ni yale niliyoyakuta nimezuia, tunaendelea kulipa fidia. Kwa hiyo barua sisi tutampa.
Ni kazi yako mkurugenzi, serikali ni endelevu.
Ni kweli, ni kazi yangu na wala silalamiki. Ndio maana natenga fedha zikija, jamani, mwaka huu zimekwisha, atakuja.
Haya, sasa wewe uende wiki ijayo kwa huyu, sio kwa mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Akupe matumaini kwamba tunakulipa na atoe indication tutaanza kukulipa lini.
Ndio. Ndio.
Kweli.
Sawa sawa.
Lakini pia na figa hii ibadilike kwa sababu hutalipwa 29.
Sawa. Sawa.
Thamini anajua kwa mujibu wa sheria.
Sawa.
Mkifanya tathmini ya kulipa, mkipitisha baada ya miaka miwili, hiyo tathmini inakuwa imekufa. Ndio sheria ya mabadiliko.
Ni kweli.
Sasa mthamini hapa ametuambia, mkurugenzi, huyu jamaa ingawa anadai shilingi milioni 29, siku utakapomlipa umlipe na 8% riba. Kwa hiyo mzee, we hela yako umeweka benki. Kitambi kitaongezeka siku ukipata. We muone mkurugenzi tu.
Sawa.
Mzee, bila shida. Mzee, mimi kuna eneo langu liko maeneo ya Isamilo pale kuanzia mwaka 2000.
Una hati?
Na mafaili yote kwa Yusta yapo yote.
Haya, sasa nani mwingine katika sisi unaotuona ulishawahi kwenda kumwambia?
Sasa Yusta ana taarifa, mkurugenzi ana taarifa, na kuna mwingine anaitwa
Haya, Yusta, hebu sema mwenye taarifa. Yusta ni nani?
Ni mimi hapa.
Sasa mheshimiwa, nilikuwa naomba nieleze mzee wangu.
Ngoja atuambie huyu mwenye taarifa.
Ni kweli mwananchi huyu anadai fidia eneo la Isamilo na mkurugenzi ameshaanza kumlipa kwa awamu.
Naomba na mimi nieleze.
Watu wote wanaodai fidia ya mkurugenzi, mimi najua nchi nzima. Zamani wakurugenzi walikuwa wanachukua ardhi kwa wananchi bila kulipa fidia.
Ni kweli.
Haiwezekani leo mkurugenzi akalipa fidia yote kwa mkupuo. Wapeni muda wakurugenzi wapange ratiba, walipe fidia zile walizozikuta sambamba na kutumika hizo fedha kwa shughuli za maendeleo. Jedwali la fidia lipo, majina yenu yapo, kila mtu anayedai atalipwa kwa mujibu wa sheria. Lakini msilazimishe kwamba yaliyofanyika miaka ya 90 wakurugenzi wa sasa walipwe fidia kwa mpigo, haitawezekana. Kwa hiyo wapeni muda na wakurugenzi mwanze kupunguza hizo fidia hatua kwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa,
Wale ambao imepitiliza wapeni na interest kwa mujibu wa sheria.
akili kwa kinywa chake, sijamlipa hata kidogo huyu.
Wewe umeshalipwa shilingi ngapi?
Naomba nieleze mheshimiwa. Nadhani kwamba mimi nimeanza kusimamisha kuanzia mwaka 2000 kutokuendeleza pale kujenga, si ndio?
Ndio.
Lakini tayari nilikuwa nimeshajenga. Sasa baada wamekuja kutathmini mwaka 2018.
Ndio.
Lakini baada ya hapo ile nyumba kweli niliyokuwa naishi kama vile ilikuwa iliuzuliwa na upepo. Baada ya kuzuliwa na upepo, na maana familia yangu ilikosa mahali pa kufanyeje, pa kuishi. Nilimleta mtendaji wa kata, nikamleta na mwenyekiti wangu, nikamleta na diwani wangu kuja kudhibitisha eneo naloishi. Na kweli na wao walifika wakaangalia sina mahali pa kuishi. Nilikuja kweli moja kwa moja mpaka kwa mheshimiwa mkurugenzi huyo na picha.
Ile eneo mnataka kufanya nalo nini?
Walijengapo shule, wamejengapo shule na vile vile tena wanaendeleza tena shule nyingine na kwa A na B.
Wamejenga shule.
Nilikuja kwa mheshimiwa huyu hapa mkurugenzi.
Wewe fidia waliokuambia ni shilingi ngapi?
Waliniambia milioni 12 na laki 8.
Wameshakupa shilingi ngapi?
Mara ya kwanza baada ya kuwa nimeuzuliwa nyumba, nilikuja kwa mkurugenzi, nilimueleza sina mahali pa kuishi. Sasa kama kuna uwezekano unisaidie namna ya kunisaidia. Mkurugenzi alinipa mara ya kwanza milioni 5, na baada ya hapo kweli nilienda nikanunua kiwanja Kisesa, nikajenga boma, nikaleta
Kwa hiyo unasodai sasa shilingi ngapi?
Na ngoja na ya pili ipo, na ya pili nasema.
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi unadai sasa?
nikaja nikamwambiaje mheshimiwa, mahali ambapo hela ulionipa nilikoishia ni hapa, lakini bado mahali pa kuishi sina, naomba unipe ile hela nikaezekea. Nilivyokuja mkurugenzi alisema sina hela, akaniongeza milioni 1. Nikamwambia mheshimiwa, hii hela haitoshi hata kuwezekea nyumba, bado naishi maisha ya taabu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba mbele yako, nilikuwa naomba angalau anisaidie hela kwenda kuwezekea ili niweze kuhifadhi hata familia yangu ile.
Umeshamwambia huyu bwana?
Nimeshakuja na nikija nikimwambia anarudisha, nendo anarudisha.
Alishakuja, kuna watu wanadai milioni mbili mbili, wako kama 70 hivi.
Hela za kuwezekea ni shilingi ngapi?
Pale nilipeleka fundi akaniambia kama milioni 3 hivi.
Milioni 3. Huyu mkurugenzi hawezi kushindwa. Nenda mfuate Jumatatu atakupa.
Asante sana mheshimiwa. Nashukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa Waziri.
Wewe angalau umeheshimu kwamba umekiri ukweli. Lakini hamwezi kuomba haki yenu kwa kelele tu. Kama huna haki, huna haki tu. Sio kwamba kila mwananchi anachosema ni sahihi. Hawa wakurugenzi hawa ndio wenye ardhi.
Sisi wananchi tumepewa jukumu la kumilikishwa, lakini serikali inapotaka kuchukua ardhi kwa ajili ya maendelezo ya huduma za jamii, hamna uwezo wa kuzuia nyinyi wananchi. Mnachotakiwa kudai ni haki yenu ya fidia. Halmashauri ya Nyamagana wakitaka kujenga shule kwenye mtaa wenu, lazima ijengwe shule. Hawa hawamiliki ardhi. Kwa hiyo lazima watafute eneo pale, hata kama limeendelezwa na mtu, wajenge shule. Yule mwenye eneo hana jukumu la kukataa au kukubali, kwa sababu hizi ni shughuli za serikali na shughuli zimepangwa kwa ajili ya huduma za wananchi wote. Wewe mwenye eneo lako unatakiwa ufanyiwe tathmini kisheria na ulipwe kwa wakati na ulipwe kwa mujibu wa sheria, ili shughuli ulizokuwa unafanya katika eneo lile ambalo mkurugenzi na halmashauri wamechukua kwa ajili ya shule ukaendeleze mahali pengine. Sio utiwe umaskini, lakini shughuli kama zile ukaziendeleze kwa ufanisi zaidi katika eneo lingine. Kwa hiyo wakurugenzi hawapaswi kunyang'anya ardhi za wananchi hata kwa kisingizio cha shughuli za maendeleo, lazima wafuate sheria. Lakini na wananchi mjue shughuli za maendeleo, majengo ya shule na huduma za jamii zinajengwa kwenye ardhi zenu, na ndio maana tunayo sheria hata ya kutoa hata kwa manufaa ya umma. Tukitaka kujenga shule, mwananchi omba fidia. Using'ang'ane kwamba ardhi yangu haiwezi kujenga shule, lazima ijenge shule pale. Tukitaka kujenga barabara, kupanua barabara hapo, using'ang'ane kwamba barabara haipanuliwi hapo, itapanuliwa hapo hapo. Wewe dai fidia unayostahili kwa mujibu wa sheria.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.